لا حول ولا قوة إلا بالله هو الرب الأعلى.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdullah alqaim bihuquqillahi ma dhaqat illa wa farajaha Allah. Amma ba'du. Mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa kipindi chako pendwa, kipindi hewani Ahamiyatu Dua, kipindi umuhimu wa dua. Ni kipindi ambacho kinakueleza asrari al-Quran wa asma'illahi al-husna, siri mbalimbali za Qur'ani na majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na katika siku ya leo tutakuletea darsa yenye kichwa cha habari Dua nasru min al-a'da, dua yenye kuleta ushindi dhidi ya maadui. Allahu Akbar. Hii dua ni katika dua muhimu na ni katika dua ambazo kila mmoja wetu anatakiwa kujifundisha kutokana na umuhimu wake. Miongoni mwetu katika maisha wapo watu wanafanyiwa uadui katika masomo, wasiendelee wala wasifanye vizuri katika masomo. Wapo wanaofanyiwa ubaya katika ndoa, ndoa zao ziharibike na zisiendelee. Wapo wanaofanyiwa ubaya katika ndoa, ndoa zao ziharibike na zisiendelee. Wapo wanaofanyiwa ubaya katika biashara, biashara zao wasipate faida na ziharibike na zife kabisa. Almuhimu kwamba yapo mambo katika maisha yanapotokezea, wewe kama mwanadamu, kama Muislamu, yapaswa kumwelekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kufanza dua. Dua unasr min al-a'da, dua yenye kuleta ushindi dhidi ya maadui, ni dua ambayo inakwenda kuleta faraja katika familia za Kiislamu, katika majumba ya Kiislamu, katika biashara, katika ndoa, katika masomo na kadhalika. Falillahi alhamdu. Ama dua hii ni dua ambayo yatakikana uzingatie masharti yake. Miongoni mwa masharti hayo, iqra hadha dua qabla intihai shahru al-Muharram, soma dua hii kabla ya kumaliza kwa mwezi wa Muharram. Na sasa tuko katika nusu ya pili ya mwezi. Hakikisha kabla haujamaliza huu mwezi unakaa kitako kuisoma dua hii. Labda nikupe faida kidogo. Kwa nini uisome katika mwezi wa Muharram? Kwa sababu mwezi wa Muharram ndio mwezi wa ushindi. Mwezi wa Muharram ndio mwezi wa ukombozi. Mwezi wa Muharram ndio mwezi wa kuokoka. Na haya tunajifundisha katika historia. Unapoisoma tarikh utakutana na matukio kadha wa kadha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwanusuru waja wake, aliwaokoa waja wake katika mikono ya maadui zao katika mwezi wa Muharram. Ala sabili mithal, Nabii Allah Nuhu alayhi salatu wasalam, naja Allahu wa ashaba safina, Mwenyezi Mungu alimwokoa Nuhu na watu waliopanda katika safina yake. Tukio hili lilitokea fi shahri al-Muharram, katika mwezi wa Muharram. Nabii Ibrahim alayhi salatu wasalam, naja Allahu min nari Namrudha bin Kanaan, Mwenyezi Mungu alimwokoa Nabii Ibrahim kutokana na adhabu ya moto iliyotayarishwa na Namrudha, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala alipitisha tukio hili katika mwezi wa Muharram. Nabii Allah Yunus alayhi salatu wasalam alisukumwa katika maji baharini na baadaye akazama katika maji, na jirani kulikuwa na samaki, akammeza Nabii wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akaishi katika tumbo la samaki. Angalia, akiwa katika kutapia tapia na kutafuta msaada Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, aliyasema maneno ya kutaka msaada, na pindi aliponusurika, alipotemwa, alitemwa wakati akiwa katika mwezi wa Muharram. Allahu Akbar. Nabii Allah Musa alayhi salatu wasalam, Allah Subhanahu wa Ta'ala naja Allahu Musa alayhi salatu wasalam wa qaumahu, alimnusuru Nabii Musa na watu wake min Firauni, kutokana na vituko vya Firauni wakati alipoipiga bahari ikajitenga mapande mawili, Musa akapita, watu wake wakapita. Firauni alipokuja bahari ikammeza, wakaangamia. Nusra hii Allah Subhanahu wa Ta'ala aliifanya katika mwezi wa Muharram. Lakini kama hilo halitoshi, Nabii Allah Isa alayhi salatu wassalam, Mayahudi walipomzunguka Nabii Allah Isa kwa lengo la kutaka kumpiga na kumdhalilisha, Allah Subhanahu wa Ta'ala alimchukua katikati ya mikono yao, alimchukua katikati ya macho yao na akampeleka mbinguni. Tukio hili lilitukia katika mwezi wa Muharram. Jitahidi dua nasr min al-a'da uisome katika mwezi huu wa Muharram kabla haujamaliza mwezi huu.
Mpenzi mtazamaji, bila shaka umetulia kutazama namna gani utaweza kujifundisha na kuisoma dua nasr min al-a'da, haswa katika mwezi wa Muharram. Jambo la kwanza, utachukua udhu, na baada ya kuchukua udhu utaswali rakaa mbili. Rakaa mbili hizi nia yake itakuwa salatu alhaja. Nia itakuwa ni salatu alhaja. Katika rakaa ya kwanza baada ya surati al-Fatiha utasoma maneno haya ambayo yamo katika aya miongoni mwa aya za Qur'an. Utasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Allahu akbar. Hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa wewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, umetakasika. Bila shaka mimi mja wako miongoni mwa wenye kudhulumu nafsi. Haya ni maneno ambayo aliyatamka Nabii Allah Yunus akiwa ndani ya tumbo la samaki, na ikapatikana sababu ya kunusuriwa kutoka katika tumbo la samaki. Samaki yule akamtema Nabii Allah Yunus alayhi salatu wasalam, ikawa ni sababu ya kunusurika kwake. Baada ya hapo, katika raka ya pili utasoma surati al-Fatiha, na baada ya surati al-Fatiha utasema maneno haya yaliyomo ndani ya aya miongoni mwa aya za Qur'an: hasbunallahu wa ni'mal wakil. Allahu akbar. Anatutosha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mlinzi aliyekuwa bora. Na haya maneno yametokana na tasbihi ya Nabii Allah Ibrahim alipokuwa katika ule moto, aliposema hasbi Allah wa ni'mal wakil, namtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na ni mlinzi aliyekuwa bora. Ule moto ukawa hauna nguvu kwa tamko la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya naru kuni bardan wa salama ala Ibrahim, ewe moto kuwa baridi na salama kwa nabii wangu Ibrahim. Ibrahimu akatoka katika moto hali ya kuwa moto hauna madhara kwake. Ndugu yangu katika imani, maneno haya katika raka ya kwanza utayatamka mara 100, na maneno haya katika raka ya pili utayatamka mara 100. Baada ya pale utaendelea na swala mpaka mwisho. Ukishatoa salamu yamina wa yasara, umetoa salamu kulia na kushoto, kabla haujasema chochote, tulia pale pale. Baada ya salamu, unganisha kuanza kusoma surati Al-Kauthar. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Inna a'tainaka al-kauthar fasalli lirabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Umemaliza. Na hii sura utaisoma kwa idadi ya namba ya ushindi. Idadi ya namba ya ushindi dhidi ya maadui ni 313. Wale wanafunzi wangu wanaoendelea kujifunza wanapenda penda sana dalili, kila kitu wanataka dalili. Umetoa wapi? Umepata wapi? 313 ni idadi ya namba ya ushindi dhidi ya maadui. Allahu Akbar. Na ndani yake hii namba ina siri kubwa. Namba hii ilikuwa ni kikosi cha wanafunzi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam waliosimama kwa ajili ya kulifanya jina la Allah liwe juu. Maswahaba hawa walikuwa idadi yake 313 katika vita ya Badri, na walikabiliana na maadui takriban 1000, wakawazidi nguvu watu 1000 kwa siri ya kusimama na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu yangu katika imani, maadui wamekuandama katika watu, katika majini, katika mashaitani, katika wachawi, wanakufanyia kila aina ya vituko, usipate kusogea, usipate kuendelea. Soma dua hii ili kusambaratisha genge la maadui, ili kuuvunja uadui, ili kuushinda uadui unaofanyiwa hali ya kuwa unajua au unafanyiwa hali ya kuwa haujui. Ndugu yangu katika imani, baada ya kusoma Surati Al-Kauthar kwa idadi mara 313, usisahau katika kila kituo utaweka nia baada ya kusoma dua fupi. Yani kituo utakiweka katika maeneo ya aina tano. Kwa 313 utaanza kituo cha kwanza katika 3, kituo cha pili katika 10, kituo cha tatu katika 100, kituo cha nne katika 100, kituo cha tano katika 100. Vituo vitano utasoma dua mara moja na kiitikio chake mara tatu, na ukimaliza utaweka manuizi yako. Dua hii inapatikana katika kitabu Wasilatu Shafi. Kitabu Wasilatu Shafi kimeeleza miongoni mwa sifa kadha wa kadha alizopambika Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na alhamdulillah, Sheikh Yusuf ibn Ismail An-Nabhani, muallifu hadha alkitab, amekipangilia kitabu hiki katika milango takriban 23, na hii 23 ina siri pia ndani yake, kwa sababu 23 ndio umri wa wahai wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam na kazi yake aliyoifanya ya da'wa katika miaka 23.
Alipokea wahi kwa Maka kwa miaka 13 na alipokea wahi kwa Madina kwa muda wa miaka 10. 13 ya Maka na 10 ya Madina inakuwa miaka 23. Na mtunzi wa kitabu hiki rahmatullahi alayhi ameweza kupangilia beti katika mfumo wa namba 23. Bila shaka wale wanafunzi wangu watataka kujua dalili kwa mujibu wa Qur'ani na hadithi kama kawaida. Bali utakapokwenda ukakichukua kitabu hiki ukazisoma zile beti katika dua zilizopangwa, utabaini ndani yake kuna siri ya 23. Sasa ubeti utakaosoma ni ubeti namba 3. Ubeti huo unasema kama ifuatavyo. Utasoma dua hii katika kila tatu, katika kila 10, katika kila 100, hivyo utakuwa na vituo vyako vitano. Walmushrikuna qad baghu alaina idha aradu fitnatan abaina waqad tad'a jam'uhum alaina tibqa alahadithi allati rawaina warduduhum allahumma khasirina inna da'awnaka stajib amina. Utakwenda mpaka hapa. Kiitikio chake utakikariri mara tatu. Allahu ya Allahu ya Allahu ya malja alqasid ya ghawthahu. Allahu ya Allahu ya Allahu ya malja alqasid ya ghawthahu. Allahu ya Allahu ya Allahu ya malja alqasid ya ghawthahu. Utasoma namna hii. Walmushrikuna qad baghu alaina idha aradu fitnatan abaina. Hapa idha aradu fitnata abaina, wazee na mashekhe waliotupa ilmu hii wanasema unaweza ukabadilisha kulingana na nia yako wakati wowote, na habari zake zikawa kubwa. Hayo tutaendelea kuelekezana huko katika comment. Ikiwa kutakuwa kuna mtu ana maswali mbalimbali, tutatoa ufafanuzi. Ndugu yangu katika imani, nikuombe kama hujafanya maamuzi ya kusubscribe channel yetu, ingia usubscribe kwa ajili ya kupokea darsa nyingi nzuri zitakazokujia munasaba ahamiyatu dua, umuhimu wa dua. Ndugu yenu katika iman Sheikh Rajab bin Salim Juma Al-Qushairi Ash-Shirazi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hawla wala quwwata illa billahi wa ya ni'mal maula.